Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi thabat wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli wa sallim ala nurin anwar والسر الأسرار والترياك الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وصحبه الأغيار عدد نعم الله وافضاله. لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أما بعد. Ndugu mpenzi mtazamaji, katika hali alotuumba nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twakubaliana sote kwamba ni hali ya mapungufu, hali ya kujisahau, hali ya mughaffal, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an aya mbalimbali, khuliqal insanu dhaifa. Mwenyezi Mungu akasema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ulaika humul ghafilun. Hizi zote ni hali ambazo kwamba ametuumba nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi wanadamu, wingi wa matelezi, wingi wa makosa, kama ilivyokuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ni mkosa, wa khairu khata'ina, na mbora wewe wenye kukosa, at-tawwabun, ni wale ambao kwamba watakosa. Sote twafanya madhambi, hakuna ambaye kwamba hakosei katika mienendo yake. Lakini ndugu zangu watukufu Waislamu, leo kuna tabaka ama hali ambayo kwamba imeonekaniwa ni hali ovu zaidi kuliko watu wengine. Hali gani? Hali ya kujihirisha yale madhambi, yani ukafanya madhambi waziwazi pasi na kujali. Na ndo uangalie Qur'an imemuita mtu kama huyu fasik. Mtumi, dini, Uislamu umemuita mtu ambaye kwamba ni mwenye kujihirisha madhambi, ni mwenye kuyaweka wazi madhambi, asiogope, yani hana haya katika madhambi anayoyafanya. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sibabu lmuslimu fusuqun wa qitaluhu kufrun, kule kutukana kwa Muislamu. Na leo twayaona kina mama zetu Waislamu mpaka imekuwa ni lugha, imekuwa kuna msemo husema ndo lugha ya mtaani, ndo salamu. Matusi wazi wazi. Matusi ni yamekatazwa katika dini na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekaa na Sayyidina Abubakar, akaja mmoja katika walokuwa maadui wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akakaa akaanza kumtukana Sayyidina Abubakar, ikawa amrushia vidole vya lawama, vidole vya matusi. Sayyidina Abubakar akanyamaza. Alipomgeukia Mtume na kuanza kumtukana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyidina Abubakar hakukaa kutulia na kukubali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutukanwa, akaamua kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye akaregesha matusi kama yale. Ilipokuwa yule bwana asema kwamba Mtume ni kadha, ikawa Sayyidina Abubakar aregesha akisema kadha ni wewe. Ikiwa alitamka kilma cha Mtume ni mjinga, ikawa huyu hukiregesha kwake akisema mjinga ni wewe, na sampuli sampuli zingine za matusi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukageuka uso wake, sura iligeuka kana kwamba hakupendekezewa na kile kitendo cha Sayyidina Abubakar. Ikawa Mtume amenyanyuka katika kikao kama kile, yaondoka na kwenda zake. Sayyidina Abubakar kama kujitetea kwa Mtume akimwambia, ya Rasulullah, mimi nakutetea wewe, huyu ya kutukana, na mimi siwezi kukaa nikakubali Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atukanwe kama mimi na wewe tutakavyofanya tukiona mwalimu wetu atukanwa, tukataka kumtetea na kuregesha yale matusi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia Sayyidina Abubakar kwamba yule ambaye kwamba atanyamaza Anapotukanwa basi huwa kumeshuka malaika wakamjibia yale matusi ambayo kwamba yatukanwa. Ikiwa mtu atanitukana ama atamtukana mtu kama huyo, ukanyamaza, malaika husimama makamu ya kukutetea, wakaregesha yale matusi kwa yule mtu. Lakini unapoanza kujitetea wewe, akikutukana waregesha, akitukana waregesha, basi malaika huondoka sehemu kama ile, wakakuacha upigane peke yako, utukane peke yako. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Saidina Abubakar, nilipoona malaika wameondoka katika kikao kama kile, na mimi sikai sehemu ambapo kwamba hakuna malaika, na mimi nikaondoka. Ikawa ni funzo kwetu sisi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, leo katika lugha ama katika mambo ambayo kwamba twayaona ni mambo very simple, ordinary, ni watu kutukana. Yani maneno ya kwanza ya pili mtu ashatoa tusi, tena aona kana kwamba ni sawa sawa, yani hakuna sampuli yoyote ya makosa. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema la yuhibbu Allahu al-jahra bisui, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi. Na kilma cha kutokupenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala tafsiri yake ni kinyume chake, ni kwamba yachukia Mola Subhanahu wa Ta'ala jahra bisui, mtu kujihirisha madhambi, kujihirisha makosa, minal qawli, kutokamana na maneno ambayo ni matusi na sampuli ya matusi. Na ndo utamkuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa hakuwahi kusikika maneno machafu, matusi, kejeli na maneno ya madharau katika kinywa chake Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ametuelekeza maelekezo kama haya, watu kutokufanya madhambi waziwazi. Leo katika mambo ambayo kwamba watu wayafanya ni mtu kufanya maasi, kisha baada ya kufanya maasi akalitangaza lile ovu alolifanya kwa watu. Yani umekwenda umezini mathalan, baada ya kuzini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakustiri hukuonekaniwa na mtu, ukatembea na kuanza kutangaza yale ambayo kwamba umeyafanya katika siri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa inna minal jihar, na miongoni mwa sampuli ya kudhihirisha na kujihirisha, yani kueka wazi madhambi ulioyafanya, Mtume atuelekezea atuambia, an ya'mala ar-rajulu bil-layl, ni mtu akafanya madhambi usiku, amalan amali, batha waqad satarahu rabbu, na ikawa Mwenyezi Mungu amemnusuru kutokamana na macho ya watu. Na hizi ni moja katika neema, Mwenyezi Mungu kukustiri lile dhambi lako, kwani ilikuwa Mwenyezi Mungu yashindwa kupambanua wazi kwamba mtu fulani amefanya kadha, lakini Mwenyezi Mungu batha waqad satarahu rabbu, Mwenyezi Mungu akaamua kukuficha, akaamua kukustiri lile ovu ama lile kosa ambalo kwamba umelifanya. Alafu mtu kama yule fayusbihu wa yaqul, akapambazukiwa na yeye mwenyewe kwa kinywa chake anza kusema amaltu albarihata kadha wa kadha, kwamba mimi jana usiku nimefanya fulani, jana usiku mumesikia katika habari kuna duka limevunjwa, basi ni mimi nilolivunja. Mulisikia mwanamke fulani akipiga ukelele ameraruliwa kwa panga, basi ni mimi nilolifanya tendo kama lile. Ikawa wajifakhiri kwamba mimi nimefanya kadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mtu kama huyu yuko sehemu ambayo kwamba ni sehemu ovu. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, la taqumu saa, hakitosimama qiyama illa ala shirari khalqi, isipokuwa juu ya watu waovu. Na ndo moja katika yale alokuwa akiyaeleza alamatu saa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema moja katika alama za kiyama, hakitosimama kiyama mpaka katika ardhi kusisikike neno la la ilaha illa Allah. Hizi adhana ambazo kwamba leo walillahi alhamdu twaziona ziko nyingi, kabla kati ya kuwa chataka kusimama kiyama hakutosikika jina la Mwenyezi Mungu likinadiwa katika ardhi. Moja katika Mafundisho anaotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, walii zaidi wa watu wa zama za kiyama kikitaka kusimama, yani yule ambaye kwamba ataonekaniwa ndo muumini zaidi yao ni yule ambaye kwamba itakuwa afanya madhambi mbele za watu, amnajisi mwanamke mbele za watu. Yule mwenye imani sasa atamwambia, basi hamujifichi mukafanya siri, yani basi si kwamba nawazuia kufanya lile ovu, lakini basi hamuingii kichochoroni anga mkafanya kichochoroni. Haya yote ni kule kudhihirika kwa madhambi, yani mtu akaamua kulitangaza lile dhambi analolifanya. Moja katika kisa cha Sayyidina Musa, yule mwanamke mmoja alipokuwa barubaru wake ama mtoto wake wa kiume huingiza wanawake katika chumba chake. Leo ataleta nyekundu, kesho nyeusi, kesho kutwa rangi, huingiza na kutoa, huingiza na kutoa mabanati. Yule mamake akataka kujua ni jambo gani analolifanya huyu mtoto wangu. Siku alipokuja yule binti mmoja akamwambia, rudi, nataka niingie nione hufanya nini mtoto wangu. Yule mama akaingia, na ilikuwa ni wakati wa usiku. Alipoingia katika chumba kama kile, yule mtoto wake akaingia na kumnajisi yule mama, mamake mzazi. Sasa lile jambo lilikuwa kati ya mama na mtoto. Yule mtoto alikuwa hajui, alikuwa akijua ni mama peke yake. Alipotoka yule mama ametoka na majuto, ajutia kwa kile ambacho kwamba kimefanyika. Ikawa hali yake ni ya huzuni, ni ya kujutia. Siku amwona Sayyidina Musa aenda kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Sayyidina Musa, naomba nikupe salamu umpelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa akasema naam. Alipokwenda kwa Mola baada ya kuzungumza na Mola, Mola akamkumbusha Nabii Allah Musa, kuna salamu umeletewa, umeambiwa unipe. Akamwambia naam ya Rabb. Alipo Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, nenda kamwambie mwanamke kama yule yuko sehemu mzuri, yuko sehemu mzuri, daraja mzuri. Nabii Musa alipokuja akamwambia mwanamke kama yule, mwanamke kama yule akafurahi, akafurahi, akawa na furaha kwa kile ambacho kwamba ameambiwa, mbali na makosa aliyoyafanya. Leo Mwenyezi Mungu amemweka katika sehemu mzuri, basi ikawa amelihadithia lile ovu alilolifanya na kuwaambia watu kwamba mimi nimefanya kadha, nimefanya kadha. Alipoyadhihirisha yale madhambi aliyoyafanya kwa watu, katika lugha ya watu fulani huita ni ushuhuda. Alipodhihirisha, siku yarudi kwenda kuzungumza na Mola, amtuma tena akamuulize Mola, niko sehemu gani? Nabii Musa alipokwenda, Mwenyezi Mungu akamwambia, mjuze, mpe habari, yuko sehemu mbaya, yuko sehemu ovu. Ni kitu gani kilichomfanya mwanamke kama huyu, mbali na kwamba amefanya makosa, amemlala mtoto wake wa kumzaa, lakini Mwenyezi Mungu akamuweka mahali pazuri, kwa sababu lile dhambi alilofanya ilikuwa ni kati yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoamua kuli expose kwa watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipomosha daraja. Leo utasikia watu watoa ushuhuda kwamba mimi nilikuwa muuaji, mimi nilikuwa muovu, mimi nilifanya kadha, mimi nilifanya kadha. Mwenye kusamehe madhambi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha afuwun yuhibbul afwa, apenda huko kusamehe. Zaidi ni iwe utajikutanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siri ya madhambi yako iwe ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo lingine, ndugu zangu watukufu wa Islam, ni wale wanaposhuhudia madhambi hawatosheki kuona wao peke yao, hutaka walishe, wataka walinasibishe dhambi kama lile na watu wengine. Sikiliza Mwenyezi Mungu yasema nini katika Qur'an: innal ladhina, hakika ya wale ambao kwamba yuhibbuna, wanapenda, antashia alfahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah. Wale ambao kwamba wapenda baada ya kushuhudia, pengine umeona picha chafu katika simu, ulipoiona hukusubiri ile dhambi ulilolishuhudia iwe kati yako wewe na Mwenyezi Mungu, ukaamua kuishare kwa mwenzako, ukamtumia ukasend ile reel katika Instagram, ukamsendia mwenzako picha ya mwanamke, picha ya uchafu, picha ama video chafu ambayo kwamba haistahiki Muislamu kuiangalia, lakini hukutosheka wewe kuiangalia wewe kama wewe, ukaamua umsindikize na mtu mwingine katika madhambi, ukashare picha kama ile kwa mwenzako. Mwenyezi Mungu akwambia Lahum, wana wao watu wa sampuli hii, adhabun alimun, adhabu kwanza yenye kutia uchungu hapa duniani, fi dunia, katika dunia, wal akhira, na katika akhira, bado wana hisabu nzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola asema qul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama, hakika si jambo lingine, harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Si kwamba twatoa go ahead ya kufanya madhambi katika siri, lakini kujihirisha ni ovu zaidi kuliko kufanya kwa siri. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo hakuna, tumetanguliza maneno tukisema hakuna asiyekosea, lakini unapokosa iwe ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Usikubali kulidhihirisha mbele ya watu wakaona uchafu uliokuwa nao, wakakuona namna ulivyokuwa muovu. Iwe ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, la yuhibbu Allahu, hapendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aljahru bisui, kudhihirisha lile ovu ambalo kwamba walifanya. Si kila mtu ajue kwamba wewe ni mzinifu, si kila mtu ajue kwamba wewe ni mrongo, si kila mtu ajue kwamba wewe wafanya uchafu kadha wa kadha. Tujaribu kama sisi madhambi yetu tusiyajihirishe kwa watu, imma kwa kuyazungumza sisi wenyewe baada ya kutustiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama kuyafanya mbele za watu. Ni moja katika mambo ambayo kwamba hupelekea kuangamizwa kwa watu. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, Mwenyezi Mungu atusamehe matelezi yetu, Mwenyezi Mungu atuongoze njia ambayo kwamba ni njia ya kheri. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.